Za udereva nchini kimepinga vikali madai ya kuhusika na ufisadi katika mafunzo na hatimaye kuishia kuchangia kuwepo kwa madereva bila maarifa hitajika. Wakuu wa chama hicho wamewatetea wanachama wao zaidi ya 1,000 wakitaja kuwa wao hufuata kanuni na viwango vilivyowekwa na serikali. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho John Magara na katibu wa chama hicho ukanda wa Pwani Sadik Kakai, wakuu hao wameshinikiza kuwa majukumu ya utoaji vibali ni ya NTSA, wakiongeza kwa ukosefu wa makubaliano kati ya wakuu wa mamlaka ya NTSA haufai kuhusishwa na shule za udereva. Isitoshe, wameongeza kuwa ajali nyingi husababishwa na madereva wenye uzoefu kutokana na ukosefu wa mtazamo sahihi kuhusu usalama na si madereva chipukizi wanaofunzwa shuleni.
We as driving schools hatujapata something ambayo iko directly to us ya kusema we have failed this area or we are involved in any scandal. We ourselves, in fact, the process of a scandal of getting a driving license, we don't own a system. The system of producing driving licenses is owned by NTSA through eCitizen portal. If there is any difference between the management of NTSA, this should not be escalated to Kenya Driving School Association.
If there are specific concerns or evidence of wrongdoing, we encourage individuals to come forward and report them to the relevant authorities. We are confident that our driving schools operate within the utmost integrity and in accordance with the international regulations.